Jioni hii tumekukusanyia mengi, ikiwa ni pamoja na mkutano kati ya wakuu wa majeshi ya Tanzania na Msumbiji huko mkoani Mtwara wakijadili hali ya usalama katika eneo la mpaka baina ya nchi hizo mbili. Shirika la Amnesty International linaitaka Tanzania kuchunguza mauaji ya kiholela, kuwekwa vizuizini wanachama wa upinzani pamoja na kuteswa baada ya uchaguzi. Na huko nchini Uganda, mwanasiasa maarufu wa upinzani Bobi Wine ameachiliwa huru kwa dhamana. Kuwa nasi hadi mwisho ili usipitwe na makala tulizokuandalia na taarifa ya habari za Afrika. Usikose pia kutuma ujumbe wako kwenye matangazo haya kupitia mitandao yetu ya Facebook na Instagram. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema serikali ya Tanzania inapaswa kufanya uchunguzi wa haraka, wa kina na ulio huru kuhusu madai ya mauaji yaliyofanywa kinyume cha sheria na mateso dhidi ya wanasiasa wa upinzani na wafuasi wao waliokamatwa na kuzuiwa bila kufikishwa mahakamani kutokana na uchaguzi wa Oktoba 28. Babu Abdallah anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Amnesty International tawi la Mashariki na Kusini mwa Afrika, Deprose Muchena, amesema kumekuwa na ongezeko la ukiukaji wa haki za binadamu baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa mwezi uliopita. Kwa mujibu wa mawakili wanaovitetea vyama vya upinzani, karibu viongozi 77 wa upinzani na wafuasi wao walikamatwa bila kufikishwa mahakamani tangu siku ya uchaguzi. Amnesty International imesema kukosoa uchaguzi ulivyofanyika sio uhalifu, na hivyo wote waliokamatwa bila kufunguliwa mashtaka wanapaswa kuachiwa huru mara moja na bila masharti yoyote. Muchena amesema viongozi wa Tanzania wanapaswa kuzilinda haki za Watanzania za uhuru wa kujielezea, kujumuika na kukusanyika kwa amani kuliko kuzikiuka. Oktoba 31, kamishna wa polisi wa Zanzibar Mohamed Haji Hassan alithibitisha kwamba polisi inawashikilia watu 33 akiwemo naibu katibu mkuu wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Nassor Mazrui. Mawakili wanaowawakilisha watuhumiwa wameripoti kuwa wengi wa watu waliokamatwa hawajafunguliwa rasmi mashtaka au hakuna ushahidi uliowasilishwa kuhusu madai ya ugaidi dhidi yao ambayo yanaonekana kuwa ya uongo. Aidha, huko visiwani Zanzibar watu wengine 18 waliachiwa kutoka katika vizuizi na kutupwa kwenye maeneo mbalimbali majira ya asubuhi siku ya Novemba 13. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na baadhi ya waliokuwa wanashikiliwa na kuthibitishwa na mawakili wao. Mawakili wa vyama vya upinzani wameliambia shirika hilo kwamba takriban watu 22 wameuawa na vikosi vya usalama kati ya tarehe ya uchaguzi na Novemba 11. Wanasiasa wa upinzani na mashirika ya kiraia wamevishtumu vikosi vya serikali kwa kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo risasi za moto kwa lengo la kuwatawanya waandamanaji. Viongozi lazima waanzishe uchunguzi kuhusu mwenendo wa vikosi vya usalama. Katika matukio mawili, Amnesty International iliwahoji ndugu za watu waliouawa, ambapo walikiri kwamba waathirika walikuwa na majeraha ya risasi. Aidha, wamesema ndugu zao waliouawa hawakuwa wafuasi wa chama chochote kile cha kisiasa. Katika matukio mengine manne, shirika hilo limethibitisha kupitia mahojiano na watu walioshuhudia kwamba vikosi vya serikali vilihusika na mauaji.
Huyo msikilizaji alikuwa ni Babu Abdallah. Mkuu wa jeshi la polisi la Tanzania IGP Simon Sirro na kamanda mkuu wa polisi wa Jamhuri ya Msumbiji Bernardino Rafael wamekutana leo mkoani Mtwara na kuzungumzia hali ya usalama katika eneo la mpaka baina ya nchi hizo mbili ambako kumekuwa kukitokea matukio ya uhalifu na machafuko mara kwa mara yanayodaiwa kufanywa na makundi ya kigaidi yenye itikadi za kidini. Salma Mkalibala na taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao cha ndani kilichodumu kwa muda wa masaa 3, viongozi hao wamesema kuwa wamekubaliana mambo mengi ikiwa pamoja na kuendesha operesheni za kijeshi na kubadilishana taarifa ili kuhakikisha wanawanasa wahalifu hao. Akianza kuongea juu ya kile walichokubaliana, IGP mwenyeji Simon Sirro amesema kuwa wamejipanga vizuri na kujiimarisha ipasavyo na kuahidi kuwa hawatachukua muda mrefu kuwashughulikia, huku akiwataka wananchi waliokimbia maeneo yao katika vijiji vya mpakani kurudi na kuendelea na shughuli zao.
Kama ilivyokuwa Kibiti, ilivyokuwa Ikwiriri, ilichukua muda mfupi, ni wa kwamba itachukua muda mfupi, hawa wahuni tutawashughulikia na tutawashughulikia ikiwezekana kwa makubaliano Tunaweza kuwashughulikia kule kule waliko. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na amani na utulivu, watu wetu wanafanya maendeleo yetu, hawatishwi na grupu lolote, hawatishwi na kikundi chochote,
Kutokana na kundi kubwa la vijana wa Tanzania kudaiwa kujiunga na makundi hayo ya kigaidi yenye itikadi za kidini, Sirro amewataka wazazi kujitahidi kuwaonya watoto wao kwa kuwa hawatawaacha salama na kula nao sahani moja.
kwa sababu hatuwezi kuvumilia gaidi anayeua watu aendelee kusumbua watu. Tukimkuta aidha ya kwake au ya kwetu, hatuwezi kumwacha hivi, kwa sababu anafanya mambo ya hovyo. Unakwenda kumkata mtu kichwa, hana makosa.
Kwa upande wake, kamanda mkuu wa polisi wa Jamhuri ya Msumbiji Bernardino Rafaeli amekuwa na haya ya kusema.
Kama tunajua kuna watu wanapoingia nchi yetu Tanzania, yatuambie. Kama kuna watu wanapotoka au wauaji wanatoka Msumbiji wanakuja huku, sisi tuambie, tufunge mpaka tuwakamate. Polisi ya Msumbiji na polisi ya Tanzania, naona kwamba tutaweza, tutafanya bidii kwa wananchi na sisi tumalize mambo ya terrorist.
Aidha, Bernardino amezungumzia usalama wa taifa hilo na kukanusha juu ya taarifa za kutekwa kwa mji wa Cabo Delgado ulio kaskazini mwa taifa hilo.
Jeshi la Msumbiji inafanya kazi kila siku, lakini wanaingia wengine, wengine wanatoka, lakini kuchukua jimbo hata.
Hatua ya viongozi hao wa usalama kukutana inatokana na mwendelezo wa matukio ya uhalifu yanayofanywa na makundi ya kigaidi yenye itikadi za kidini katika maeneo ya vijiji vilivyo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Nikiripoti kutoka Mtwara nchini Tanzania, ni Salma Mkalibala wa DW.
Tukiendelea kutuama barani Afrika, mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ameachiliwa huru kwa dhamana leo, siku ya tatu tangu alipotiwa mbaroni. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema hatua za kukamatwa kwa mgombea huyo wa urais wa chama cha NUP ni ishara ya kuongezeka kwa ukandamizaji dhidi ya wanasiasa wa upinzani nchini humo kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwakani. Mengi zaidi na John Juma.
Mnamo Novemba 18, vikosi vya usalama nchini Uganda vilimkamata Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine katika wilaya ya Luuka mashariki mwa nchi hiyo alipokuwa akijiandaa kwa kampeni iliyopangwa eneo hilo. Msemaji wa polisi Fred Enanga alisema kupitia taarifa kwamba Kyagulanyi ambaye ni mgombea urais wa chama cha National Unity Platform, jukwaa la umoja wa kitaifa NUP, alitiwa mbaroni kwa madai ya kukiuka masharti ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 kwa kuwahimiza wafuasi wake kujitokeza kwa wingi kwenye kampeni zake. Maandamano ya vurugu yalizuka katika mji wa Kampala na kwingineko kufuatia kukamatwa kwake. Maafisa wa usalama walitumia mabomu ya kutoa machozi pamoja na risasi za moto dhidi yao. Kufikia leo, polisi imethibitisha kwa watu waliouawa imepindukia 30. Oryem Nyeko ambaye ni mtafiti wa masuala ya Afrika katika shirika la Human Rights Watch amesema kuongezeka kwa machafuko mapema hivi kwenye kipindi cha kampeni hakuleti taswira nzuri kuhusu wiki zijazo kabla ya uchaguzi. Oryem amesema maafisa wanaweza kuepusha ghasia zaidi kutokea kwa kuacha kuwanyanyasa waandishi wa habari, wanasiasa wa upinzani pamoja na wafuasi wao na waache kuvuruga kampeni zao kwa fujo. Shirika hilo limetoa wito kutaka mauaji ya watu yachunguzwe, hatua ya wapinzani kukamatwa kiholela ikomeshwe na watu waruhusiwe kukusanyika kwa amani. Ameongeza kuwa badala yake serikali ya Uganda inapaswa kuhakikisha maafisa wa usalama wanaheshimu utawala wa sheria, wanawajibishwa kutokana na maovu yao na wasiegemee upande wowote katika utendakazi wao. Katika wiki mbili zilizopita, maafisa wa usalama Uganda wametumia masharti ya kudhibiti COVID-19 kama kijisababu kukiuka haki na kuwakandamiza wapinzani pamoja na vyombo vya habari. Wamewakamata wanasiasa wa upinzani, waandishi wa habari, huku wakivunja kampeni za upinzani wakitumia mabomu ya kutoa machozi kwa madai ya kukiuka masharti. Lakini licha ya chama tawala National Resistance Movement NRM cha Rais Yoweri Museveni pia kuwa na umati mkubwa kwenye kampeni, vikosi vya usalama vimeruhusu kampeni hizo kuendelea bila ya kuvurugwa.